Posa huyu huyu au MWAMPOSA?
MWAMPOSA huyu huyu, na wapo hapa waumini na MWAMPOSA mwenyewe yuko hapa.
Bulldozer.
Bulldozer. Wasema wenyeji watoza wageni shilingi 1,000 hadi 2,000 kwa usiku kupata malazi. Kwa maana watu si wamejaa eneo lile, wewe jibala pako kuna sema hapa sebuleni papo mnalala wangapi? 6, 2,000 2. Kwa hiyo asubuhi naamka na kazi.
Acha bwana.
Safi. Kwa
Nahisi mimi
anaingia kwenye takwimu za kwamba ni moja ya watu walioongeza kidogo pato la taifa na
ajira,
Acheni masiara nyinyi.
Unaielewa, anasema wenyeji watoza wageni shilingi 1,000 hadi 2,000 kwa usiku kupata malazi.
Kipato kimeongezeka kwa wakazi wa DarEsSalaam.
Ajira hiyo.
Nyie twendeni taratibu kwenye hili jambo. Hili jambo twendeni nao taratibu. Mnaiona kama ni fursa kwa wenyeji, si ndio? Kwa kile ambacho wanakifanya.
Na sio tu fursa, imeletwa na MWAMPOSA hii.
Sawa. Nakubaliana na nyinyi, lakini sikubaliana na nyinyi kwenye hili. Kitu chochote ambacho tunaweza kukiweka kwenye fursa kinapaswa kuwa na uhalali, si ndio? Kwa mfano, kama ni mfano waliotolea Teddy huo kwamba umemtoza mgeni pale hiyo kicho kiasi cha fedha. Mtu anapolala kwenye nyumba ya wageni, sio? Kuna assurance ya usalama wake na mambo mengine mengi kama hayo. Yapo hayo nyumbani kwako?
Hayapo, si ni kwa dharura tu kwa muda.
Hapana, haipaswi kuwa hivi.
Sasa ndo imekuwa huko sasa.
Haipaswi kuwa hivi. Kwa sababu mwandiko wa hiyo habari mimi siuoni kama umekaa kwenye fursa.
Kwani lengo lao ni lipi?
Ndio hiyo sasa.
Gazeti gani unasoma?
La Nipashe.
Haya, wanasema
wao wanasema MWAMPOSA abadili mfumo maisha ya Kawe. Wenyeji watoza wageni shilingi 1,000 hadi 2,000 kwa usiku kupata malazi.
Kingine
Wameishia hapo.
Wameishia hapo deshi deshi.
Ni hapo tu. Basi
Labda ukurasa sasa wa 4 ndo kuna
hapo serikali sasa inapaswa kuingilia.
Yeah, sure.
Kwa sababu pia si tu Kupata hayo malazi, si ndio?
kupata malazi.
Lakini wakati mwingine usalama nakumbuka kule Mbeya kulikuwa na mtumishi wa Mungu wa aina hiyo. Alikuwa anawalaza watu pale kwake, kukawa kuna shida ya miundombinu ya afya, kwa mfano uchoo, unakuta mazingira yalikuwa hatari kwa wale wanaokuja kupata huduma tena eneo hilo.
Yeah.
Kwa hiyo wengine walikuwa wanafia hapo, lakini wakija inaonekana huyu kumbe alikuwa na ugonjwa wa TB ambaye angeweza kuanza dawa hivyo.
Okay. Niliwahi sikia na mimi.
Unakuta huyu ni angepelekwa hospitali Angepona.
Angepona.
Yeah, sure.
Sasa wako pale katika mazingira ambayo hayakubaliki kwa mujibu wa sheria. Ni kweli imani ni jambo lingine, na tunashukuru sana kwamba nchi yetu haina dini, si ndio?
Yeah, ila watu wake wana dini.
Ila watu wake wana dini. Kwa maana hiyo, kwa kuwa nchi yetu haina dini, bila shaka haina imani. Sinaamini hapo. Kwa hiyo sasa kama haina imani yenyewe inafanya vitu kwa sayansi, tunaamini kuna vitu vingine unamwacha mtu huru, lakini kuna mambo mengine ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wa nchi, mnaingilia.
Sawa. Tutarejea hapo msikilizaji, tuko nawe mpaka saa 4 kamili asubuhi. Ndondoza magazeti, unasikiza Sauti ya Asubuhi, Tunduma NLC FM, sauti ya ukombozi. Baki nasi.
Hii ni 92.1 Tunduma NLC FM.